Mapenzi ya Billnass kwa familia yake yamepelekea Nandy kushindwa kukaa kimya na kuandika ujumbe mzito kwa ajili ya baba bora anaitwa Billnass kwa kile ambacho amekuwa akikifanya kwa ajili ya familia yake, na niko na ujumbe huo hapa ambao inabidi nipite nao uweze kusikiliza pia kwa umakini, ikiwa ni funzo pia kwa wasanii wengine ambao tayari wako na familia zao. Na unafahamu pia hapa katikati kumekuwa na stori nyingi ambazo zimekuwa zikiashiria pia kwamba penzi la Nandy pamoja na Billnass kama vitu haviendi sawa hivi, lakini hatimaye bwana Nandy leo ameprove watu wote ambao mlikuwa mnategemea hizo story kwamba Billnass ni bonge moja la mshua, bonge moja la baba, especially pale linapokuja suala zima la familia. Nafikiri utakaponisikiliza uzuri pia mara baada ya kupita na ujumbe ambao Nandy ameishia na sisi ukimhusu Billnass kama mzazi mwenzake kwa kile ambacho anaki kwa familia yake, basi utanielewa. Wataalamu wanasema utanishukuru, kuna namna utanishukuru tu au vipi? Sasa sio kesi, tunajua kama Nengatronics ana mambo mengi sana siku hizi bwana Bright amekuwa akipiga pia biashara na mambo mengine pia yanaingia hapo katikati, lakini linapokuja suala zima la kumlea mwanae, Nandy anasema anatamani ashare na sisi momenti zote za Billnass pale anapokuwa na familia yake, au pale ambapo anakuwa na mtoto wao huyu ambaye amempata hivi karibuni, vile ambavyo bro ana act kama baba, yani ubaba unavyochukua nafasi yake, kiukweli inamshangaza sana Nandy. Sasa so kesi, inabidi nisipoteze time yako, nipite na kile ambacho Nandela ameishia na sisi juu ya yale ambayo anapewa kutoka kwa mzazi mwenzake huyu hapa anaitwa Nenga. Inawezekana ikakufundisha kitu pia we mshua ambaye uko busy na majukumu yake, majukumu yako. Watu wanamweka Platnumz Chibu hapa akisema mchukua hii hapa. Watu wanatamani one day pia waone Hamisa akiandika hii eti kwa Platnumz Diamond. Bwana bwana bwana. Hey, sawa bwana, natamani hata Zarina Hassani aandike hii, though pia huwa tunaona love ya Simba kwa watoto wake, lakini Nandy kaupiga mwingi. Oi, sema so kesi. Basi ni muhimu pia ukiacha shughuli zako na kunipa sikio lako saa hii hapo kanisikiliza undani juu ya kile ambacho Nandy ameshare na sisi. Baada ya mimi kupita na hili jambo hapa, wote nitumia ujumbe wako pia, kipi ambacho umejifunza kupitia hiki ambacho Nandy ameweza kutuandikia sisi hapa boys, inatuhusu. Ameandika, najua uko kazini sana. Anasema anajua uko kazini sasa hivi, but nimeamka hapa na mwanao nikajifeel ni kuambie kupitia hapa hapa ulimwengu mzima uone mume wangu. Asante kwa kuwa baba bora na baba mwenye kupenda. Oi, noma sana. Yani ujumbe ukiusoma tu kufikia hapa, kiukweli kuna namna hivyo na kuona kuna moyo. Hebu nirudie kidogo afu nipite nao mpaka mwisho. Baada ya hapo, as I told you before, pia utanitumia ujumbe wako. Nandy anasema anajua uko kazini sasa hivi, but nimeamka hapa na mwanao nikajifeel ni kwambie kupitia hapa hapa ulimwengu mzima uone mume wangu. Asante kwa kuwa baba bora na baba mwenye kumpenda mwanao kutoka moyoni. Yani umepitiliza ise Nenga. Oya, umepiga mwingi bwana. Nandy anasema natamani ni posti momenti zako na mtoto wako hapa, watu wote wakuone unavyokuaga bwana. Unavyokuaga kama mtoto na wewe. Anasema oro in oro love you. So okay sir, oro in oro we love you. Anasema namna ambavyo Billnass huwa anakuwa anapokuwa na mtoto wake, yeye pia huwa kama mtoto, na angetamani pia ulimwengu uone kile ambacho Nengatronics ukifanya pale ambapo anakuaga home. Oi, kuna mafaza pia najua hii hapa huwa mnaifanya mnapokuwa maskani home na nini, sema hamtupostiagi tu au vipi bwana? So kama mumeo au unamuonaga hata brother yako akienda kwa dada yako au nani shemeji na vitu kama hizo hapo, unaweza ukashare pia na sisi kwamba wapo wengi hao, sema hawasemi tu au vipi vipi bwana. Lakini pia hii hapa nafikiri kwa boys kuna kitu cha kujifunza pamoja na yote ambayo Nenga amekuwa akiyafanya, lakini time yake nyingi amekuwa akiitumia nyumbani kwake na kuenjoy pia na mtoto wake, mpaka amepelekea mama yake na mwanae mzazi mwenzake Nandy kuichukulia kama da. He love noma sana, noma sana. Yaani kuna wazee wanacheza na watoto wao kiasi kwamba mpaka wewe mtoto wa kike humwezi, yani akiwa nyumbani. Bwana, inahitaji moyo pia.
Tunajifahamu wenyewe. Endelea kunitumia ujumbe wako, mimi naufanyia kazi pia kupitia hapo down. Sahi hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba bwana. Nina time yangu chache tu, nitakuwa nimerudi tena hapa pia kukujuza story nyingine. So stay tuned, kaa karibu na Hot Chamber. Uendelee kuenjoy pia na mazuri kutokea mjengoni. See you next time.